Naingia katika kaunti ya Kiambu kusikia baadhi ya maoni ya Wakenya iwapo magavana wanastahili kupiga hatua na kuwepo katika siasa za kitaifa ama kunastahili kwenda namna gani.
Gavana wanastahili kuwa wanachangia mambo ya sheria zile zinaendelea pale national government, juu sheria mingi zikipitishwa na pale national government, mingi zinakuja kuimplementiwa na governors, na ikija ifinyilie mwananchi, yule mtu anakuja kulaumiwa ni governor, lakini sio yeye alipitisha ile sheria. Inapitishwa pale kama ni kuchukua ushuru, ile mambo, ile pesa mingi inategemewa kufanya kazi kama ni counties, governor ndiye anategemewa anatoa ile pesa. Kwa hivyo wakati tunapeleka pesa national government, wakirudisha kwa county, vile governor alipeleka pesa, wanastahili wanamuinform juu akikataa kurudishiwa ile pesa amepeleka, kuna mambo mingi itasimama hapa kwa counties na itakuwa challenge ya kufanyia Wanjiku kazi, na yule mtu atalaumiwa ni governor, lakini yule mtu hakutimisha zile mambo zilikuwa zinastahili ni national government, kwa sababu zile pesa tulipeana pale kama kodi hasikurudi vile zinastahili pande ya county. Yeah. Anastahili kuwa anasikizwa juu yeye ana deal na county, na county ni kubwa, kwa hivyo anajua mashida mingi kuliko our MPs. Juu MP ana deal na constituency, lakini governor ana deal na county. Naamini governor anaweza kuwa mwakilizi mzuri juu yeye anatembea constituency mingi, anajua mashida mingi za Kiambu na anakutana na watu wengi, na wale watu wengi wakipata mashida kama ni school fees, kama ni mambo ya mashamba, hizi household, hizi titles, kulipa mambo mingi, wanaenda kwa governor ndiye wanalaumia juu yeye ndiye yani ako na majukumu mingi kwa wale watu walimchagua.
Gavana wetu hatakiwi kuwa akihusiana na mambo ya politics ya government kubwa, anatakiwa ile tu ya county ndio aendeleze maneno yake mzuri, na pia kuwe na mambo ambayo inaendelea sawa sawa kwa county. Anything else? Hapana. Akihusisha na maneno ya siasa, basi upande ya county inaenda chini, na ndio sasa tunataka hao wenyewe wajue kazi yao ni gani na waendeleze sawa sawa.
Naitwa Eric Siniabi, mkaaji wa Limuru Sub County. Magovernors wa county hawafai kuhusishwa na politics za kitaifa kwa sababu governor mara mingi hata wakati sheria zinapobuniwa pale parliament huwa hawahusishwi. So kwa maoni yangu sioni ikiwa vizuri wakihusishwa katika siasa za kitaifa. Gavana wetu wa Kiambu Wamatangi, ni mtamke jina, kwa maendeleo amejaribu sana, lakini wale wengi ambao wamejihusisha na siasa za kitaifa, maendeleo kwao hayaonekani kamwe. So mimi kwa maoni yangu ningesema magavana wote wajiondoe kwa siasa za kitaifa.
Kwa hili swala nilikuwa nasema kwa viongozi ambao tunachagua saizi wanafaa kujihusisha si kwa mambo yao wenyewe bali kwa masuala yetu wenyewe, juu kwa sababu kula sisi ndio tunawapea. So tukisema tukiwachagua ili ndio waende wakajifaidi wenyewe, tutakuwa sisi ndio tunafinyilika. Kwa gavana yoyote mi nahisi kwamba anafaa kujihusisha kwa sababu ili ndio kutufaidi pia mpaka sisi, ama ili ndio, yani yeye ndio nini wetu, kiongozi wetu. Ile shida ambazo tunapitia tukiwa hapa chini, tukimuelezea anafaa kufikisha na kuambia wananchi, yani kuambia wakubwa wake ili ndio watusaidie. Mi naamini ataenda kuwakilisha wana county kwa sababu amepita pitia huku ground na akaona venye situation iko, so naamini ataenda kuwakilisha county.
Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, tumerejea tena katika awamu hii.